Tunahama kabisa katika alternative practical. Vyumba hivi 1411 ambayo inaenda kuongeza idadi ya vyumba vya awali tulivyovijenga. Lengo letu kubwa ni kwamba shule zote za sekondari tuwe tumeziwezesha katika maabara wa vijana wote wawe wanafanya practical katika maeneo yao. Na hili ndio maana tuna kila sababu ya kumshukuru sana Daktari John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa inayoendelea kufanyika. Na ndio maana sasa hivi katika ajira za mwezi Desemba tulizozitoa katika zile shule za ufundi tumepeleka walimu kwa ajili ya kuhakikisha shule za ufundi zinafanya vizuri. Tunaona shule zetu za ufundi hapa katikati zilikosa wataalamu wa kusimamia katika eneo hilo la ufundi. Ukienda Tanga Tech, Moshi Tech, Iyunga na maeneo mengine kulikuwa na changamoto hiyo. Kwa hiyo katika ajira za mwezi Desemba, kati ya walimu walioajiriwa, miongoni mwa walimu, licha ya wale walimu ambao wenye mahitaji maalum, tuliajiri walimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kuwezesha shule za ufundi zikafanya vizuri. Hili tutaendelea kulifanyia kazi kwa kipindi chote cha utawala wa Daktari John Pombe Magufuli. Lakini hapa naibu katibu mkuu alizungumza katika ajenda ya elimu ambayo safari hii tuliondoka nayo. Lengo letu linaenda na full package, licha ya ujenzi wa miundombinu, licha ya kuhakikisha tunaongeza rasilimali watu katika maeneo ya kufundishia na hasa walimu wa sayansi, lakini eneo lingine tumehakikisha kutengeneza mazingira wezeshi. Mazingira wezeshi hayo ndio walimu wangu mnafahamu. Zamani nyinyi walimu wakuu wa shule mnafahamu, ukiwa mkuu wa shule unachohesabu ni kulipwa ule mshahara wako wa kawaida. Sasa chini ya programu ya elimu bila malipo ambayo Daktari John Pombe Magufuli, licha ya kuwawezesha maafisa elimu wale waratibu elimu wetu kata, kuwawezesha kila kata kupeleka pikipiki, licha ya kuwezesha kila afisa elimu mkoa kuwapelekea magari katika mikoa yote, licha ya sasa tunaenda kutoa magari kwa wilaya zote, kwa halmashauri zote. Haijawahi kutokea katika Tanzania. Kila mkoa manake una gari lake na kila halmashauri itakuwa na gari lake kwa ajili ya kuhudumia elimu. Haijawahi kutokea. Licha hayo yote, lakini wakuu wa shule mnafahamu mlikotoka zamani. Wewe ni mkuu wa shule unafanana na mwalimu mwingine. Katika ile nani package ikaingizwa na responsibility allowance ya mkuu wa shule. Leo hii ndio maana kila nikiangalia katika ukumbi huu, nikimwangalia hata mwalimu Tumaini kutoka Sabasaba pale Mtwara na miwani yake amependeza sana, kwa sababu responsibility allowance. Wote wa ardhi wako katika halmashauri. Alafu unaenda halmashauri unakuta kila shule haina hati miliki. Hili ni jambo la aibu katika halmashauri. Mwaka 2021, leo hii ikiwa tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2020, mwaka 2021 ni mwaka wa upimaji wa maeneo yote ya taasisi za shule zetu zote ndani yaweze kupimwa na kupata hati miliki ya maeneo hayo. Hili jambo sasa tuseme limefika mwisho. Hili jambo halina mjadala. Lakini kuna mambo mengine mwenyekiti ulisema hapa kwamba swala zima la kuhakikisha watoto wa boarding wanaendelea kufanya vizuri, na bahati nzuri naibu katibu mkuu alishatolea ufafanuzi hapa, tutaendelea kulisimamia kwa karibu zaidi, na hasa utaratibu wa takwimu.
Tujitahidi muda wote kuboresha takwimu mara yote, ili mradi kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Lakini jambo lingine lolote litahusiana na upande wetu wa serikali kwa ujumla wetu, maoni yote mazuri tunayachukua kwa ajili ya kuyafanyia kazi kwa lengo la uboreshaji. Hili ndio moja kubwa nipende kulizungumza. Lakini nipende kuwashukuru wadau wote ambao wamewezesha swala zima la kielimu nchini kwetu kuendelea kufanya vizuri, taasisi za kimataifa na taasisi za ndani. Nishukuru wadau waliowezesha mkutano huu wote kwa itifaki zenu, lakini nishukuru organizers Global Education Link tena kwa mara nyingine, nyinyi mmekuwa wadau wakubwa sana wa elimu, na ndugu yangu Abdul Maliki, wewe umekuwa kijana wa kuigwa katika Tanzania yetu hii. Naomba niseme ni kijana mzalendo, umekuwa kijana wa kuigwa, una passion kabisa kwa ajili ya nchi yako, huangalii interest ya aina yoyote, uko kwa ajili ya nchi yako. Wakati tunaanzisha swala zima la utoaji wa tuzo, mimi ilikuwa yangu ni maono, na mimi naomba niwashukuru sana wakuu wa shule nyinyi. Nilitafakari nikasema, haiwezekani taifa hili linafanya kazi kubwa ki recognition kwa upande wa walimu,